Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu waga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile fuateme zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize. E bana, ngoma ya Sing Again ya mtu mzima Harmonize ambaye mwenyewe aliimba akiwa ana portray kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake kwa maana ya mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. This time around ni ngoma ambayo ameweza kumletea neema nyingi kutokana na the way ambavyo wasanii wakubwa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Afrika wanavyojisnap wakiwa na rekodi ngoma hiyo na kuweza kuposti vipande tofauti tofauti vya ngoma hiyo ya Sing Again. Lakini habari kubwa pia ni kwamba ngoma hii mpaka mapema leo imeweza kufika namba 9 katika Shazam, katika chati za Shazam kule Nigeria. Kwa hiyo inaonyesha the way ambavyo imezidi kupata mapokezi makubwa, wasanii tofauti tofauti akiwemo mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stage, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, na ambaye alizaliwa Port Harcourt kule Nigeria, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1991 mpaka this time around. Wengi tunamfahamu kama African Giant, lakini mpaka this time around ana takriban miaka 30 na kitu hivi. Ni mwaka tatu ambao anazidi kufanya poa katika game la Afropop. Ameweza kuonesha hisia zake juu ya muziki huu wa mtu mzima Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini si tu mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, lakini pia siku ya juzi pia tuliweza kumuona mtu mzima Skales all the way from Nigeria akiwa anaweza kushow hisia zake juu ya wimbo huu na kuweza kujisnap akiwa anaimba wimbo huu, na mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Toto Badi Mario all the way from 244 Bongo Tanzania pia ni mmoja kati ambao ameweza kuonyesha hisia zao juu ya muziki wa mtu mzima Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa kuweza kutengeneza riffs au wengi tunapenda kuziita remix au kuweza kutengeneza cover ya wimbo huo wa Sing Again, moja kati ya wimbo ambao uliweza kupata mapokezi makubwa kutokana na kwamba ukisikiliza vizuri wimbo huo una vitu fulani hivi kama maadhi ya kipiano fulani hivi, ni kama una vionjo fulani kutokea hivi SA pande za South Africa. I think yale lino wale lizi fugala comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Kutokana na wakati ambao mmetisha like nobody's business. Bana, naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Ndio karibu na mimi kama ambavyo nimekukaribisha mtazamaji wangu kutoka ndani ya mipaka ya 255 kutoka 254 Kenya. Sika zetu agani ile ile tu kuweza kuondoka zote zote ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, kwa kauli moja tena tukasema kwamba hii ndio nyimbo ya kwanza ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa msanii Rajab Abdulkarim toka pale ambapo alijiengua kutoka katika record label ya KM, I mean record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya mtu mkali Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Bana, kunavyo vitu vingi najua ambavyo una deserve kuweza kuvipata kutoka kwetu Tinga namba 1. Nazungumzia Elly Media, na omba usisahau kuweka maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe kutoka mwaka ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, baada ya kuwa kujiengua chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mkali Diamond Platnumz, King Size Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliweza kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama KMW. Moja kati ya record label ambayo imepata bahati ya kuweza kuwashika mkono vijana tofauti tofauti akiwemo Angela the Black Queen, lakini Ibra na wengi wakipenda kumuita Chinga, lakini pia Kill pamoja na Chidi, vijana ambao walimegua kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Pia ni watu ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuwa recruited au kuweza kuwa assigned chini ya record label ile ya KMW, na imeweza kuwasogeza kwa namna moja ama nyingine, imeweza kuwatoa sehemu moja na kuweza kuwafikisha sehemu nyingine. Lakini mpaka this time around wamebaki wasanii wawili tu.
Ndio wasanii ambao wanaendelea kufanya kazi na record label ya Konde Music Worldwide, ambapo ni Ibrahim na Mpunga, tukipenda kumuita Ibra, pamoja na mtu mzima Rajab Abdulkarim CEO record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo let us play, let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kama maoni yako yakidropisha kwa comment section, tutakuwa na wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, kama ambavyo nilikwambia, utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakwamba kwamba tayari ushakuwa moja kati ya familia yetu, na utakuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuweza kuzipata kutoka kwetu Tinga namba moja. Nazungumzia Elly Media. Bana, kuna vitu vingi najua ambavyo na pengine una deserve kuweza kuvipata kutoka kwetu, na vitu hivyo ni pamoja na mastofongo yote ambayo tumekuwa tuki unlock kutoka kwetu sisi Tinga namba moja, nazungumzia Elly Media. Ngoma ya Harmonize pengine ikaja kuwa ngoma ambayo ndio ngoma ambayo imepata mafanikio makubwa, lakini ndio ngoma ambayo imeweza kwenda sana na kuweza kuwafikia watu wengi, most especially digital platform users. Nazungumzia wale ambao wamekuwa wakitumia Deezer, Audiomack, Spotify, Boomplay, Apple Music na digital platform tofauti tofauti, watakuwa wanaelewa kile kitu ambacho nakuwa nakizungumza. Kwa upande wa YouTube ni moja kati ya ngoma ambayo haijafanya vizuri sana kutokana kwamba ina zaidi ya viewers milioni 2 katika mtandao wa YouTube, lakini si namba mbaya ukiweza kucompare na video za wasanii wengine kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Kwa hiyo Sing Again ni moja kati ya ngoma ambayo pengine tukasema ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mafanikio makubwa na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi nje ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba maoni yako yakishadropishwa kwa comment section utakuwa ni wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakuwa kama tashijonga na sisi na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuweza kuzipata kutoka kwetu. Nazungumzia Tinga namba moja, sisi kama Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. I think you already know what it is. If you got a comment, don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Bana, nipende kutoa shout kwa wanetu na Imana Joka, Fasi Korongo, Bya Mungu Nene, Mr. Sinia na wengine wengi ambao wamekuwa wakishow love like nobody's business. Mmekuwa mnatufaa sisi ndio more energetic na mvote tu wa job na kuletea ule unyama wote mkali ambao mmekuwa mna deserve kupata January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I got no more to say, but what I can say is thank you for watching everything. Na sign out, boom shakalaka.